Mashabiki wameshangazwa sana na kilio ambacho anakipitia sasa hivi msanii Pipijojo baada ya kwenda kwa Nandy. Imefikia hatua Pipijojo huenda akawa anajutia zaidi kuwepo kwa Nandy kuliko hata kipindi ambacho alikuwepo kwa Chief Godlove. Bila shaka unaweza kujiuliza nini ambacho kimempata Pipijojo, maisha gani ambayo anaishi sasa hivi kiasi cha kuonekana kwamba anajutia, ingawaje tumekuwa tukimuona amekuwa akienjoy sana challenge nyingi sana za ngoma zake kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hivi video kupata kufahamu kweli juu ya maisha halisi ambayo Pipijojo anayapitia pale kwa Nandy, lakini pia nini hasa ambacho kinaendelea mpaka kufikia hatua Pipijojo akawa anaishi maisha ya kujutia kuliko kule alikokuwa kwa Chief Godlove. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa ili uweze kufahamu story kuhusiana na master wako ambao wanakubali kwa hicho kufanya. Tumia sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza na kukitazama katika hii video. Sasa kama ambavyo tunafahamu story sasa hivi inayochukua taswira kwenye vichwa vya habari ni maisha ya Pipijojo kwa msanii Nandy. Wengi walijua kabisa kwamba Pipijojo pale kwa Nandy amefika na angekuwa anaishi maisha mazuri kabisa. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba Pipijojo anakaa mazingira ambayo hata mtu wa kawaida kiufupi ni ngumu sana kuishi. Sasa kama ulikuwa hujui, unaambiwa kwamba Pipijojo anaishi katika mazingira magumu sana kiasi kwamba picha linaanza hata akiwa anaenda dukani kwa mfano, itabidi tu aweze kuvaa zile zinaitwa I think ni baibui, yale mavazi ya Kiislamu ambayo yanaziba tu mtu unakuwa unaonekana macho, ili mwisho wa siku kulinda brand kutokana na mazingira ambayo anakaa. Anakaa katika chumba ambacho unaambiwa ni karibu na banda la kuku kiasi kwamba kila kinachoendelea kwenye banda la kuku anakuwa anasikia, iwe harufu ya kinyesi cha kuku au hata sauti za kuku akiwa anapiga kelele anasikia. Inasemekana anaishi na rafiki yake wa kiume kama ambavyo imeweza kuelezwa katika hicho chumba, na maisha ni magumu sana. Nandy hajataka kumpangishia Pipijojo katika chumba kizuri. Sasa imekuwa ni kama vile story fulani hivi ambayo watu wanashangaa mbona kama ni kitu ambacho hakieleweki, kwa sababu tunafahamu Nandy ni msanii mkubwa, hana maisha magumu na vitu kama hivyo. Kwa nini Pipijojo aishi katika mazingira kama haya? Yawezekana ni moja ya vitu ambavyo waliweza kuwa wameandikishana kwenye contract, we never know. Lakini kiufupi ni kwamba Pipijojo naambiwa anapitia maisha magumu sana. Alivyojaribu kupigiwa simu Pipijojo kuulizwa kuhusiana na hilo swala, hakuweza kufunguka, alikata simu, alisema kwamba hawezi kuongea chochote, akakata simu na mwisho siku mambo yakawa kama hivyo. Lakini hali halisi ndio kama hiyo, Pipijojo anapitia maisha magumu zaidi kwa Nandy. Wengi walikuwa wanafikiria tofauti kabisa, lakini taarifa iliyopo ndio kama hivyo. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho anapitia sasa hivi Pipijojo akiwa kwa Nandy, msanii ambaye watu wengi walikuwa wanajua kwamba pale sasa ameenda kukombolewa? Yawezekana Pipijojo akawa anajuta kwamba at least bora angekuwa anarudi hata kwa Chief Godlove, lakini ndio hivyo tena, no way out. Chief Godlove ashaga mtema kitambo, sasa hivi maisha ndio hapo kama hivyo. Una lipi la kusema kuhusiana na Pipijojo? Bora angebakiaga kwa Chief Godlove au bora baki kwa Nandy hata kama anaishi maisha ya namna hiyo hapo, lakini ili mradi tu anaishi. Kumbuka hana amani wala nini, kwa sababu muda wote itabidi awe anavaa hayo mavazi ili kujificha asionekane, kutunza ile brand aliyonayo. Lakini tuambie kwenye sehemu ya comment hapo maoni yako. Muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa on time.